Naam, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yako ya Fizzo_beats. Na ambapo hapa tunajifunza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya music production. Leo nataka kuelekeza kitu ambacho ni muhimu sana. Leo nataka nionyeshe kwamba ni jinsi gani unaweza ukaexport project yako ili uweze kuipeleka sehemu nyingine. So maybe unajua bwana, katika masuala ya music production, mambo ya audio, siku hizi kumekuwa na utandawazi mkubwa sana. So wewe kama producer unaweza ukashirikiana na maproducers wenzako. Unaweza wewe ukawa unafanya mixing, lakini kuna producer mwingine akawa akatengeneza beat, au wewe unaweza ukawa umetengeneza beat lakini ukaihamisha project yako akaenda kumix producer mwingine. So hiko ni kitu ambacho tunakiona sana katika game yetu ya siku hizi, tofauti na zamani. Na zamani unakuta producer mmoja unamaliza kila kitu, wewe unapiga beat, wewe unafanya mixing, mastering. Lakini sasa hivi kidogo kumekuwa na muamko kutokana na utandawazi na mambo ya digital sasa hivi. So unaweza mkakuta project moja mna share ma producer hata zaidi ya wawili, lakini ili mradi tu ni kutafuta kitu kizuri. Sasa wewe ambaye tayari ushatengeneza project yako unataka uipeleke kwa producer mwingine, either akafanyie mixing au mastering whatever. Sasa kitu unachotakiwa kufanya ni kuiexport hii project yako, na maana utengeneze data ili uweze kuipeleka kwa producer mwingine. So data hii unaweza ukaibeba either kwenye flash, kwenye memory card, kwenye external na device nyingine ambazo zina uwezo wa kubeba data, hata kwenye simu unaweza ukabeba. Sasa ninachotaka kukuelekeza hapa ni kwamba ni jinsi gani unaweza ukatengeneza data. So watu wengi wamekuwa wanapochukua data kuna vitu wanashindwa kuvibeba. Unakuta umebeba tu data kwenye external yako, kwenye flash au kwenye kifaa chochote, na unafika kule kwa yule mlengwa uliyempelekea, lakini unakuta akifungua data kuna vitu vimemisi. So unakuwa uelewi kwamba katika kusave ili uichukue data ni kitu gani umekosea. Sasa leo nataka nikupe suluhisho kuhusiana na hili swala. Kama tunavyojua kwamba ni sawa, either kwa mfano wewe kwenye kompyuta yako kuna baadhi ya plugin umetumia, afu na sehemu unakoipeleka data, I mean kwa producer mwingine, ukakuta zile plugin hana. So hiyo project ni lazima itakuandikia missed plugin, na maana kuna plugin ambazo wewe ulitumia alafu yeye anakuwepo hana. So lakini ikiwa kama ni yeye ni mtaalamu ambaye anahusika na masuala ya mixing na mastering, so inabidi awe na bando zote za plugs, maana plugins za generators kwa sababu ya instruments na plugs za effects kwa sababu ya mixing. Sasa hiki ninachokuonyesha hiki kitakupunguzia kiasi kidogo cha kuisave project yako isimisi, kwa sababu project unavyoibeba kama kuibeba tu, let's say kuna aina nyingi sana za kusave project. Sasa unakuta project nyingi zinamisi, yani mbali tu na kuachana na kwamba labda plugin fulani hana, plugin fulani hana, ndio maana ikamisi. Lakini pia bila kufanya hiki kitu inaweza ikamisi kabisa, yani ukakuta hata vitu wanavyo lakini vikawa havisomi. Sasa hii njia inaitwa zip. Unapotaka kubeba project yako kuipeleka sehemu nyingine, ni lazima project yako uizip. Sasa utawezaje kuizipu project yako? Kwanza kabisa unachotakiwa uwe nacho. Kuna kiplugin au kisetup kidogo hivi, ni kidogo sana na hakina ukubwa, utakuta kina MB kama 6, 5, yani kina ukubwa wa MB kama nyimbo tu. So wewe kama ni beginner producer unaelewa mambo haya, nadhani kwamba hiki kiplugin ili instrument zako ziweze kutoa mlio, hiki na chenyewe ni lazima kiwepo, lazima kiwepo. Sasa hiki kiplugin hiki au hiki kisetup ndio kinachotengeneza kitu kinaitwa zipped. Yani hiyo project yako utaizip, yani kuizipu ni kama kuifunga, kama maana tu ilivyo ya zip, kufunga. So utaifunga project, unakuwa umeiweka katika usalama, na ikifika kule unakoipeleka haiwezi kawa imemisi. So bila kufanya hivyo project yako itamisi. Sasa labda nikuonyeshe kwanza iko kitu kinachoitwa WinRAR, ukijue kwanza ni kipi. So nitaingia hapo control panel hapa. Hapa ni kwenye kompyuta tu, naangalia tu setup zangu nilizo install. Kama unavyoona nimeinstall vitu vingi. So WinRAR ndo hii hapa. Mimi na hii WinRAR 6.11 64 bit nimeinstall hiyo, na nimeinstall na hii WinRAR 5.50 32 bit. Sasa hii setup ni lazima uwe nayo hii. Kama ukiwa nafanya masuala ya music production lazima uwe nayo hiyo setup. Sasa jinsi gani utatengeneza, jinsi gani utasave sasa hiyo project yako iwe katika, I mean iwe katika zipped. Kwanza kabisa na project yangu ambayo ndio hii hapa. So zipo njia nyingi sana za kusave zipped file. Sasa nitaanza na hii njia ya kwanza. Njia ya kwanza ambayo ni njia ndefu. Nitaanza kuelekeza kwanza njia ndefu ili ambayo wengi walikuwepo wanaitumia, maybe walikuwepo hawajui kwamba kuna njia rahisi kama hii ambayo nitaenda kuelekeza. So walichokuwepo maybe ulikuwa hata kama ni wewe, maybe ulikuwa una save hivi, seme hii hapa ndio project yangu, hii hapa maybe kuna hii project yangu ambayo mimi nilisave, niliipa jina tu Outwork. So project yako inakuwepo kama hivi. Hii ndio project yako, inakuwepo tu na alama hii ya fruit, inakuwepo tu na alama hii ya fruit. Sasa hii project inatakiwa uiweke katika zip. So unaiwekaje katika zip? Utaiclick hapa, afu utabonyeza kulia mara moja. Kisha bonyeza kulia mara moja, utatafuta sehemu imeandikwa add to archive. Add to archive hii hapo uta click. Ukisha click hiyo itakuletea option hizi hapa. So utakutana na ile neno limeandikwa archive format. So kwenye archive format hapo kuna hiyo RAR 4 zip. So wewe utaklik hapa kwenye zip. Kisha click kwenye zip. Ukisha click kwenye zip sasa itakuletea hapa password, kama unataka kuweka password kwamba ni mtu asiweze kuifungua hii project yako bila ya password zako wewe, utaseti hapo. Utaseti password? Uta click hapa kwenye set password, itakuletea hivyo. Sasa hapo, kwa sababu niliwasha caps lock kwenye keyboard yangu, sitataka kutumia hii caps lock, sitaiweka, nitaitoa maybe.